Na mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka upo vyema, ujambo kabisa, tunaamini uko vizuri sana, na kama uko vizuri basi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akujalie wepesi, upate nguvu na afya bora, ufurahie maisha kama vile wengine wanavyofurahia. Tunakuletea taarifa hizi ama taarifa hii ya moto ya moto, update ambayo imetufikia hivi punde hapa ni kwamba yule striker hatari wa Singida Black Stars ambaye juzi kulikuwa na gumzo pale viwanja vya KMC Complex mara baada ya kuingia kipindi cha pili na kufanikiwa kumtungua Djigui Diarra bao moja ambalo liliwafanya Singida watokwe na machozi ya furaha, yani baada ya kupigwa bao 2-1 Jonathan Sowah. Sasa huyu Jonathan Sowah, na kama tunakumbuka vizuri watazamaji, mara baada ya ule mchezo wote tulikuwa pale uwanjani, tuliona kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kati yake yeye na Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, na watu wakatamani kujua mazungumzo hayo yanahusu nini, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Wamekaa dakika kadhaa kidogo ama sekunde chache, wamezungumza mengi, lakini kubwa zaidi sasa ambalo limetufikia kupitia Costa TV katika matangazo haya ni kwamba kila kitu kwa zaidi ya 100% kimeenda vizuri, kwamba Jonathan Sowah sasa atakuwa striker wa Yanga, timu ya wananchi, kuhakikisha anakipiga vizuri ili kuweza kuwapa matokeo Yanga. Kwa hiyo kazini kwa Prince Dube kutakuwa na kazi kubwa, lakini mbali na hilo taarifa zinaenda mbali zaidi kuzungumza kwamba Kennedy Musonda ambaye alikuwa anakosa nafasi pale Yanga, sasa Kennedy Musonda anaenda Singida Black Stars kuwatumikia wana Singida, lakini kwa upande wa Yanga maana yake sasa wanaanza kunufaika na kupata saini yake kijana huyu Jonathan Sowah ambaye inaelezwa kwamba ni striker lenye nguvu. Hata ukiliangalia tu machoni unajua kabisa hili ni jitu kweli kweli. Kwa hiyo watu wanawaza anapotua pale Young Africans kuna kitu gani ambacho kitatokea, kwa sababu ukiangalia Prince Dube ambaye aimbwi sana, lakini ni mchezaji mwenye assist nyingi, mchezaji mwenye magoli mengi. Yaani mpaka sasa ndio mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi akikipiga Yanga kuliko mchezaji mwingine yeyote. Sasa ujio wa Jonathan Sowah manake unakuja ku verify kwamba pengine kuna pengo ambalo anaweza akaliacha ama inakuwa kwa vipi, lakini huyu ni striker mkubwa sana. Angalia wastani wake katika mechi kama nne ambazo ametua kucheza Singida Black Stars, tayari ameshaweka kambani bao 3. Kwa hiyo inaashiria kwamba ni striker wa namna gani. Hata anapotua katika mechi katika timu ya Yanga, manake ataisaidia kwa kiasi kikubwa Yanga. Kennedy Musonda siku za hivi karibuni amekuwa ni mchezaji mkubwa, lakini hana maarifa ya kuisaidia klabu. Ndio maana unaona kuna michezo mingi sana Kennedy Musonda amekuwa akianzia sabu ama akitokea benchi. Lakini taarifa zinazozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba kwa sasa Jonathan Sowah ni mwananchi. Tumekuletea updates hiyo mtazamaji wa Costa TV ili tukujuze tu kwa kina kwamba huu ndio uhalisia ambao upo, na punde si punde tu basi utaweza kushuhudia siku kadhaa tu kwamba utajua kwamba tulichokizungumza kina ukweli kwa namna gani. Asante, usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Maanake unaambiwa Engineer Hersi Said yeye ndio muhusika mkuu wa kumpata striker Jonathan Sowah.